Limetolewa kwa magenge ya uhalifu ambayo yamehusishwa na visa vya uhalifu katika maeneo ya mabanda mjini Kitale, huku serikali kupitia idara ya usalama ikiweka wazi majina 57 ya vijana wanaokisiwa kushiriki kwenye maovu hayo, ukiwamo uporaji wakitumia silaha butu zikiwemo panga katika kuwahangaisha wenyeji. Isaac Famba na taarifa hii kwa ukamilifu.
Kufuatia visa vya uhalifu ambavyo vimewafanya wenyeji mjini Kitale kuishi kwa hofu kubwa, serikali sasa imeonekana kujitokeza na kukaza kamba dhidi ya visa vya utovu wa usalama. Katika kikao cha usalama baina ya maafisa wa usalama na wakazi kilichoandaliwa na afisi ya kamishna wa kaunti hii ya Trans Nzoia Gideon Oyagi, wenyeji wamekariri masaibu ambayo wamepitia mikononi mwa wahalifu hao ambao wanadaiwa kujitokeza wakiwa wamejihami kwa upanga, huku wakitenda maovu ukiwamo wizi wa kimabavu.
Maana wahalifu wengi tunawajua, lakini tunapopeleka ripoti kwa polisi, saa zile huyo mhalifu anapokuja anaambiwa sisi hatukuwa tumekujua, ni fulani ndiye ameleta jina yako. Sasa wewe unapokuja unakuwa na hofu,
kwa sababu watoto wadogo 17 years, 19, miaka kidogo hii, watoto wanabeba mapanga, wanatembea na panga na visu, wanatuangamiza, wanatusumbua. Kuna kitu nyuma yao.
Wanasiasa wametajwa kuchangia pakubwa katika kufadhili magenge haya ambayo kwa sasa imesalia kuhangaisha wakazi, huku serikali ikiwataka kukoma kuyafadhili magenge hayo.
Hawa wanasiasa wetu ndio wamefanya hii mchezo imekuwa zaidi. Ukiangalia wanatuita mahali ati vijana tunaenda kuwapa youth empowerment. Wanapea vijana mbogi kama 50, mashine moja ya couch, tukuje tupiganie ground, kama tujatosheka na hiyo tunaingia kwa wanakijiji. Wanaanza kuibia wanakijiji.
Trans Nzoia ni kaunti ambayo viongozi ambao wanastahili kuelekeza wananchi, kila kiongozi, sana sana viongozi wa kisiasa, wako na vikundi ambao wanaunga mkono. Naongea uongo? Nataka kutumia nafasi hii niulize viongozi wenzangu wa kisiasa ya kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya kuongoza wananchi na kuwaelekeza kwa maendeleo.
Wamiliki wa nyumba za kukodi kwa sasa wametakiwa kuweka wazi rekodi za wapangaji ili kurahisisha mipango ya usalama, kukiwamo kubaini tabia za mtu binafsi.
Tunataka tuwe na orodha, kila landlord yawe na orodha ya watu wale wanakaa kwake, na tujue wanafanya nini, wanafanya nini. Hata kama anarandaranda town, atuambie tutajua ni nini anafanya town, lakini aseme anafanya nini, anatoka wapi.
Isaac Famba, TV47, kwa kaunti ya Trans.